Bro,
Hey, buda.
rada mzee.
Nini rada ni gani kwani?
Wewe ni nani unafanya nini kwangu wewe?
Tulia, tulia bro, tulia.
Unadu nini huku wewe?
Tulia man, tulia. Kwani ni nani?
Wewe ni nani? Ai, buda.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kwani ah, usivuruge, usivuruge, usivuruge.
Huyu wewe. Unalala ukiwa uchi.
Takanyaga.
Usivuruge, usivuruge bro.
Ah, hii ujinga mko nayo.
Oya, nikuulize, wewe kuja hapa.
Usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini huku wewe?
Bro, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini na mtu kwa bed?
Kwani ile time mlikuja huko, si mlisema
Hizi ni riba gani mnaniletea wadau?
Nilikuwa nimelala.
mnaenda kukula nyama,
Ah, uko na
Sasa
mlikuja kwa nyumba.
ujinga.
ulikuwa
Wewe unajua kwanza, unajua bro, unaniletea uko na upuzi hadi wewe.
Ah, msivurugane. Bro, msivurugane.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, na unafanyaje?
So hata at least Michael amekaa. So come basi.
Hey, dada bro.
Fiti fiti.
Najua siku hizi unapenda tu kuniita. Hadi sijui kama nafaa kumsalimu. Uni
Kwani
ni mtu wako mwingine ama? Unajua ukiniita tu inakuanga ni hii mambo.
hapana bro. Unajua unaweza ongea vitu hapa alafu ikuhamu. Ujue unafaa utulie, ukae chini bana. Leta hata kuna kiti hapo, leta ukae hapa.
Siwezi kaa.
Unajua unaweza ongea kitu alafu pate wenyewe.
Siwezi nishtua hadi nikapata iko hivyo vile nasema.
Haiwezi kushtua. Ndio ukae chini basi ndio ujue ni nani. Kaa tu hapo.
Kaa karibu na huyu mtu mimi nasikia hasira.
So huyu Michael, huyu ni baba ya Jazz.
Ndio babako?
Yeah.
Ndio babako Jazz?
Yeah.
Hmm?
Huyu ndio kijana tunasikia hapa analeta maneno mkorofi.
Yeah.
Mimi si mkorofi.
Kijana, ni nini na utundu yote?
Mimi hakuna mzae, mimi niko with all the respect hapa, mimi sio mtundu na hakuna heshima nimekosa.
Umeingia na maneno mbaya mbaya hapa kama matusi. Umeingia umeuliza kama mi ni rafiki yake.
Juu kila saa inafanyikanga hivyo, tunakuja tunapata huyu mtoto wako ni mtu mwingine ako na yeye. Hata ni bahati nimeambiwa ni wewe ni baba yake.
Na action ushaitake ni gani?
Action kama
Ushaifikiria kwenda kwa mzazi wake?
tulikuwa na brother yake, tulikuwa tunaongea na brother yake.
Brother yake. Yeah. Saa brother ndo anafaa kusolve ama ni mzazi?
Ye mwenyewe hajai mention mahali hata anakuanga na mzazi wa kiume. Mimi alinijulishana tu na brother yake. Sasa si mimi hiyo ndio ninge nini?
Mzazi wa kiume.
Na wewe kama mwanaume si ungefaa utake nio action ujue wazazi wa huyu kwa wapi, na ushaimwambia akupeleke kwao?
Kaya hataki mwenyewe kwenda kwao. Mimi ndio nitaenda kama nani? Yeye mwenyewe hataki kwenda kwao, haendangi.
Haya.
Aniambiangi ako na wazazi.
Na wewe ushaimpeleka kwenu?
Kwetu mimi sasa nampeleka kwa nani? Mimi ni orphan, mimi sina wazazi, hakuna mahali naweza mpeleka kwetu.
Hauna relative yoyote?
Sasa unajua sasa hiyo ni mambo ya wazazi, mambo ya maaunt na mauncle.
Maanko, maanti?
Mimi kwanza si unajua msichana mwanaume ndio kwanza anafaa aende kwa dem, kwa msichana. Sasa mimi hajai ni mention ako na mzazi mahali. Of all the 3 years tumekuwa pamoja na yeye, mimi hajai niambia kitu kama hiyo. So ndio maana hata nimekuja nikashangaa, kwani tena hadi alianza kuvuka hii pande ingine ya watu wako na miaka kiasi.
So wewe umekuja tu hujataka hata kutulia chini ujue ni nani, ukadhania pia tena ni mtu wake.
Unajua bro, hii mambo mi imekuwa tumekuwa na mambo mingi hadi sasa patience ndio sina. Mimi nikikuja nipate na nafikiria venye akili yangu nataka kufikiria. Cause imekuwa hivyo before na imekuwa ikihappen. But nimesema kama huyu ndio mzazi wako, mimi sikuwa najua huyu mzae huyu ni mtoto wako. Na pole kwa hayo. Lakini huyu mtoto wako ni mtoto mbaya sana huyu.
Unaambia mzazi mtoto ni mbaya.
Mtoto ni mbaya na umekaa naye miaka 3.
Kwa hiyo miaka 3 ndio maana nakwambia ni mbaya.
Mbaya aje?
Juu mimi ndio nimekuwa na hiyo miaka 3.
Kiaje?
Ashaikuja nyumbani hiyo miaka 3?
Anatembeaga mara moja moja.
Anatembeanga? Ah, mimi hata aniambiangi akikuja.
Mara moja moja.
Aniambiangi hadi akienda.
Sasa wewe kama mwanaume unaona ulipoteza majukumu yako, ungefaa ujue msichana kwao ni wapi.
Labda nilipotea kidogo lakini mi bora hakuwahi mention mahali. Alafu huyu anafanyanga kenye anataka.
So kijana, unajua msichana ako na mimba?
Mimba najua kwa la mimba. Nimejua some few days zimepita.
Na responsibility unajua zinafaa kutekiwa na ni wewe.
Mimi hiyo responsibility. Baba Jazz, mimi hiyo responsibility kwa sahi nakataa.
Unakataa kwa nini na umekuwa naye miaka 3?
Kwa sahi nakataa hiyo responsibility juu ya alikuwa anakaa na mimi, lakini hii mimba amebeba, huyu mtoto amebeba, siwezi kuambia ni wangu ama ni wa nani.
Alikuwa anakaa na nani?
Amekuwa amekaa na mimi miaka 3. Lakini juzi some few days, some few weeks ago ndo tumepata amekuwa aki hang out na mtu mwingine kwa nyumba yangu, kwa nyumba yetu amekuwa aki hang out na mwanaume mwingine. Sasa mimi hata ukiniona nakata hizi responsibility, si ati sitaki huyu mtoto, huyu mtoto siko sure kama ni wangu. Na ndio ni labda nilikosea kosa kuleta msichana kwako, kosa kukuja kwako kujua mna na baba. Mimi nakwambia mimi hii mimba, mimi nakataa kuchukua responsibility. Juu msichana wako mimi
Hakuna vile utakataa responsibility na mtu umekaa naye miaka 3 kwa boma kijana.
mzai nakwambia nimekaa na yeye miaka 3 na nataka uelewe nimekaa na yeye hiyo miaka 3 na in miaka 3 miezi 6 hata amekwambia tulipotezanga mtoto wetu wa kwanza.
Manake this is miaka 3 miezi 6 na mi
Si ni ulinichapa ndo akakufa.
yani mpaka ulikuwa
Sasa kwani hiyo nilijua?
Si si
unataka kuua mtoto wangu.
Hiyo mi sikujua.
uliniua, ulimuua.
Huyo alienda ni sawa. Sasa huu mwenye ako sahi, huu mwenye ako uhai, mzai mimi responsibility kwa sahi mimi nakata.
Hiyo responsibility utatake miaka 3 miezi 6 hujai kuja kwangu.
Na kama hatutafanya DNA, mzai nimekuambia huu mtoto wako mimi nimempata na mwanaume mwingine kwa nyumba yangu.
Si pia wewe nilikupata na dem na umempea mimba.
Haya.
Alinipata huyu dem alinipata na yeye ati nimempea mimba, pia yeye
Na
Eh.
ako na bwana.
ako na bwana, kwa hivyo pia unaenda kwa bibi ya mtu.
Ako na mimi sikuwa najua ni bibi ya mtu.
Eh.
Sasa
So cheating ndio mnaendeleza vijana.
mimi sasa hata mimi sijui ni nini. Na ndio maana sasa unaona wewe mwenyewe ndio umesema ni cheating. Sasa unataka nichukue responsibility ya mtoto sijui kama ni wangu.
Yeah. Ni bibi yako kama huyo umeweka mimba bwanake amekaa.
Ni bibi yangu na alikuwa ananikulia mtu mwingine kwa nyumba.
Si pia ulikuwa
Kwa nyumba
How come?
unakulana.
yangu, kwa nyumba yangu.
Si pia ulikuwa unakulana.
Hao walianza sijui miezi 6 ama ni 7 imepita.
How?
Bora pia ulicheat.
Mimi nimepatikana sijui ni miezi 3.
Hakuna mwizi mkubwa na kadogo, wote ni wezi.
Ilikuwa nime but sawa basi kuna mimba hii na kuna hiyo mimba ingine. Na mimi mzae mimi nakata. Mimi unless tuende hivi tufanye DNA. Na nilikuwa nimeambia huyu jamaa
So
Na
before nilete hapa leo.
utafanya DNA,
utasimamia DNA?
DNA nitasimamia.
utasimama DNA
DNA nitasimamia. Mimi nataka kujua kama
Na before mtoto azaliwe ndio mfanye naye DNA. Msichana atakaa wapi?
kuna DNA ya damu. Msichana mimi sasa sitaki akaa. Mimi hata sitaki kujua mahali atakaa. Sijui kama atarudi kwao ama ataenda kwa huyo mwingine. Huyo mwingine hata
What if upate hiyo mtoto ni wako? What will you do?
kama ni wangu mimi nitatake responsibility ya mtoto, si ya msichana wako.
After amezaliwa ama
Why?
After amezaliwa na hii kumpeleka clinic, hii before
na before?
Na before
kumpeleka clinic si ndio hiyo kutake responsibility ama
Na umesema hutaki kujua kwenye nitakuwa nakaa, utanipata aje?
kama mtoto ni wangu, kama mtoto ni wangu mzai, nitamkombolea nyumba akange na yeye na huko, na after amezaa mtoto mimi nitatake
unataka kaa aje?
Mi siwezi kubebea mtoto miezi 9 na nikupatie.
responsibility ya huyo mtoto. Itabidi amekaa na huyo mtoto basi mpaka siku yenye watadate wote.
Zi, ni unioe.
Wakae aje?
Kuna
Mi sikuoi Jazz, mi sikuoi tena.
Hiyo it is impossible kijana. That is impossible. Bibi ni yako hiyo miaka 3 miezi 6 ulikuwa unakaa naye kama bibi kwa nini?
Nilikuwa nakaa na yeye nikijua ni mtu mzuri until nikapatana msichana wako nilimpata na mtu kwa kitanda, kitanda yangu,
Na ukuja
Si pia alipatikana.
nyumba yangu.
Si pia tulikupata.
Mimi nilipatikana na msichana wa wenyewe mahali ama
na wewe
Bora ulipatikana na bibi ya
nikupatikana alipigiwa simu.
kwa kitanda, na ni bibi ya mtu.
wenyewe.
Alikuwa bibi ya mtu, sikuwa najua ni bibi ya mtu.
Na huyo mwanaume si ako na bibi yake?
Ako na bibi yake na huo mwanaume ndio nilipata ako na bibi yangu pia.
Kwa hivyo we na yeye mmekuwa mkishare mabibi.
So ukaamua kurudi.
Mimi as far as I can say hivyo ndio imekuwa, hivyo ndio tulikuja tukapata.
So na kama yeye amesamehea wake akabaki na wake, we kwa nini usamehei wako?
Aja mi sitaki kumsamea, sitaki.
Utaki kwa nini? That is should be like that.
Mimi cheating mi siwezi condone kwa relationship. Na get
Na wewe
Si pia wewe ulicheat.
nilicheat, hii pande ingine alicheat hadi akapewa mimba. Hey, Jehova.
na wewe ukapeana kijana, kwa nini maneno?
Hapana mzae, mimi nakwambia, mimi niko na heshima na mzae, mimi nakwambia, huyu msichana wako mimi ndo aliniletea mambo huyu.
Hapana. Ah.
Usinishike.
Huyu.
Unajua kijana, tumeitwa hapa kuja tusolve hii case.
Huyu. Mimi nakwambia the only way tunaweza solve hii kitu ni tupate hii mimba ni yangu.
Na wewe hutaki solution.
Tukipata ni 100 yangu, huyu mtoto mimi nitajua venye nitamlea.
Na kama huyu hataki pia ati nimsaidie kulea mtoto, aende atamlea peke yake basi.
Nikoseaje kutaka usaidizi na mimba ni yako?
Si umesema sana saa hii sijui ati sijui nini ati nitakutoa wapi?
Na mimba ni yako.
Ni unioe ama usinioe?
Mi kama mimba ni kama hata siwezi hata nikapatiwa mimba ni yangu, mi siwezi kuoa.
No.
Ukaona ile jamaa alikuwa ananicheat nayo.
Utanioa?
Na huyo jamaa alikuwa
Wewe na msichana huyo
Ah.
anakuchiti naye, si bibi yake ndio ulikuwa unachiti naye? Hauko umemwona?
Ilipatikana hivyo, ilipatikana hivyo na sorry to say ilipatikana hivyo na hivyo ndio iko.
By that time then
Unajua hao ni kama Michael hata nikawa amesolve juu venye waliniambia wanataki mambo ya familia yaonekane kwa kamera inawachomea.
Eh. Eh.
Mbona wewe usikae chini since baba ya Jaz amekuja hapa msolve?
Hiyo ni wao walikuambia hivyo, huwezi jua. Si walisema ati kama si huyu mdema alisema mimba ni yangu pia. Sasa wamesameana wale mtoto wangu, kwa hivyo walikuwa wameamua hivyo.
Ah.
tena ni wako.
Si
Sasa si ndio nasema kama wameamua ati
pengine dema alikuwa anaongea tu. Si pengine unajua ball ni huwezi jua.
hata pengine
Si tunakwambia sasa hii ni too early kujudge. Vile mzee anasema.
mimi nawe nakuambia, mimi kitu itafanya ni take responsibility ya mtoto, si ya Jazz, si ya mtoto wako.
unajua kijana, sasa hivi unafaa kunyamaza usikize kenye unaambiwa.
Na, mimi nanyamaza.
Ndio hiyo.
Nanyamaza na nasikiza, lakini nakuambia vile story iko.
Sasa hii
Unajua wewe hujui story venye iko. Wewe ni kukuja tumekuja ukaambiwa. Mimi sasa tulikuwa hapo kutoka hii story ianze. Na nimekuwa na msichana wako miaka
so
Na ukimchapanga.
3. Alikuwa anachapwa bure. Mtu anaweza chapwa bure.
wewe unaweza sikia huo mtoto unazaa usikia anachia hapo na mwanaume, unaweza fanya nini wewe kama baba?
Ah, mimi kama ni wangu ndo tu nitasikia huruma. Kama si wangu waende huko wote wateseke na huko.
Ah, nasema huo mtoto wako azaliwe ni mwanamke, achukuliwe na mwanaume, usikie anachapa venye ulikuwa unachapa huo wangu.
Nitasikia vibaya.
Na kwa nini unachapa wangu? Huu si wa mtu.
Story hata ilikuwa story ya mimba. Sasa kuchapana tena imekuja wapi?
Ndio hiyo. Kama umekuwa ukimchapa mpaka unatoa mimba.
Na anachapwa bure, si anachapwa juu anatafuta wanaume wengine na kola mwanaume.
Uongo, ulinicha
Na wewe mbona unamwacha utafute wanawake wengine?
Ah, sasa mimi hiyo hadi sina jibu hiyo swali.
Unajua unasikia kuna mtoto mwingine pia mwenye anasema ni wake wa Michael. Sasa ako na responsibility mbili.
So this guy ako na relationship mingi sana.
Mimi ama mimi na mtoto wako? Yaani nakiwe lakini unajua naelewa baba anafaa protect mtoto wake.
unaongea ni kama nilicheat na watu mia.
Na hiyo mimi sikatai, hadi ndio maana unaona siingilii sana. Lakini ukajua huyu msichana wako pia ni cheater.
No, before I cheat, wewe ndio umweke vile mwanaume anafaa kuweka bibi yake.
Ah. Huyu hata aikuwe aje huyu? Muulize nyumba tulikuwa tunalipa ya pesa ngapi?
Kulipa nyumba, kupatia mwanamke chakula si ya kutosha.
Gani ingine ya kutosha? Apewe mimba mwanamke mwingine ndio kutosha?
Unakaa naye chini usikize ni nini anataka. Kwao ni chakula alikosa ama nyumba?
Sijui. Ndo akakuja kwangu, ulikosa na chakula kwenyu ndo akakuja tu na wewe.
Sitaki maswali za upuzi.
Sikia mtoto wako vile anaongeanga hata. Huyu mtu anaweza kala mwanaume.
Sasa wewe kama mtu una akili nzuri, unaweza uliza mwanamke kitu kama hiyo?
Eh. Huyu mimi naweza, juu si mwanamke wangu saa hii.
Juu una akili.
Ni wa nani?
Mimi hata saa hizi sijui mahali anakaa.
Juu ukei.
Ulimfukuza akaenda wapi?
I don't care.
Ulitaka kujua anaenda wapi?
Aende mahali ataenda, labda alienda kwa mtu wake mwingine mwenye nilipatana na yeye.
Lakini unataka nikizaa mimba nikuletee.
Mimi hiyo sijali. Mimba ukizaa kaa ni yangu utaniletea. Kama hutaki kuniletea pia kaa nayo.
Ai. Kwani wewe ndo nani?
Aya basi mkae na hiyo mimba basi mle kifamilia.
This guy anafaa kufanywa nini jameni?
Juu yeye ndo anajua. Yeye ngoja, yeye ndo anajua baba ya mtoto na sio mimi.
Nakwambia ni wewe hutaki kusikia.
Si unafaa unaongelesha baba Jaz hata kidogo na ka some respect.
Wewe umekuwa na mna
Okay.
Anarushanga tu mdomo kila mahali, hata ananga
Unajua
ni voice yangu
heshima kwa watu.
kijana kama huyu
ina raise.
Hakuna.
anafaa kuwekwa ndani.
Eh? Niwekwa ndani juu ya kutolea mtoto mwenye si wangu.
Yeah.
Eh.
Haya basi tena au polisi.
Mtoto mwenye si wako aje?
Mzee mimi hata mniweke ndani saa hii, mimi by jioni nitakuwa nje. Hakuna mahali mtakuwa mmesaidika.
Una uhakika?
Na mimi nataka tu tuelewane. Na mzee mimi nakwambia tena na tena.
Na mbona unaongea rudely?
Na naongea kama leo. Sasa okay, sasa acha ninyamaze basi muongee.
Ujambo unyamaze, umeambiwa ongee politely, hukuenda shule.
Labda sikuenda, ulinipeleka. Siku mtoto wako venye anaongeanga.
Huwezi.
Sana kwambia ongea tu polite.
Eh, ongea politely, ujambo unyamaze, English.
Sasa mzae, mimi ndo nasema mtoto kama ni wangu. Wewe analia English na kusoma, mtoto kama ni wangu ndo tu nitalea.
Si ulilipa fee.
But kama si wangu, silei. Huyu msichana ajue kama ni kwao atarudi ajirekebishe na ajirekebishie mwanaume mwingine juu si mimi. Mi hapo nimetoka. Mimi tu mtoto kama ndio wangu ndo tu nitakubali kulea na sitalea mtoto pamoja na mama yake. Mama yake Mwanahaki, hadi nashindwa niseme.
Tunashindwa kuongea. Kwani.